BMG, pamoja daima.
Naomba nisome taarifa ya kamati ya maandalizi katika kilele cha maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi yanayofanyika katika viwanja vya Nyamuhongolo tarehe 8 Agosti 2019. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi, napenda nikukaribishe katika viwanja hivi vya Nyamuhongolo vilivyopo katika manispaa ya Ilemela. Pia naomba nitumie fursa hii kukushukuru wewe kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho ya sherehe za wakulima Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi mwaka 2019. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya serikali kuamua maonyesho ya Nane Nane kugawanywa katika kanda mbili, yani kanda ya Ziwa Magharibi kwa maana ya mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera, na kanda ya Ziwa Mashariki kwa maana ya mikoa ya Shinyanga, Simiyu na Mara. Haya sasa yanakuwa ni maonyesho yetu ya pili kufanyika katika viwanja hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho ya sherehe za wakulima Nane Nane kanda ya Ziwa Magharibi kwa mwaka 2019 yalianza tarehe 1 Agosti 2019 na kisha kuzinduliwa rasmi tarehe 3 Agosti 2019 na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tarehe 8 Agosti 2019 maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane utayahitimisha rasmi. Kauli mbiu ya Nane Nane mwaka 2019 inasema kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi. Ushiriki wa wadau katika maonyesho haya mwaka 2019 umegusa sekta zote za kiuchumi na kijamii, hususani sekta za kilimo, ufugaji, uvuvi, biashara, usindikaji na viwanda. Hivyo maonyesho ya mwaka 2019 yameweza kukidhi matakwa na uhitaji wa kauli mbiu ya mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kufikia leo tarehe 8 Agosti 2019 maonyesho ya kilimo kwa maana Nane Nane 2019 kanda ya Ziwa Magharibi yamehudhuriwa na wadau au washiriki wapatao 369 kwa mchanganuo ufuatao: wadau wakubwa na wakati wako 87, wadogo wako 312, halmashauri ziko 15 kati ya halmashauri 22 zinazounda kanda hii ya Magharibi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wadau walioshiriki kwenye maonyesho haya pamoja na taasisi za umma, mashirika, taasisi za utafiti, taasisi za elimu, taasisi za fedha, makampuni ya zana za kilimo na pembejeo, bodi mbalimbali za mazao, wakulima na wafugaji, wasindikaji wa mazao mbalimbali, makampuni ya mawasiliano, makampuni ya vinywaji, watoa huduma mbalimbali wakiwemo watoa huduma za vinywaji na chakula. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya maandalizi ya Nane Nane kanda ya Ziwa mwaka 2019 imefanya ufuatiliaji wa karibu wa namna ambavyo wakulima na wananchi kwa ujumla wamekuwa wakitembelea mabanda, wakidadisi na kutamani kujifunza mambo mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, wastani wa wananchi 6500 wametembelea taasisi na makampuni ya pembejeo yenye vipando vya mazao mbalimbali. Wananchi takriban 4800 wametembelea mabanda yenye mifugo ya aina mbalimbali. Aidha, wastani wa wananchi 3200 wametembelea mabanda ya pembejeo za kilimo na mifugo, na zaidi ya wananchi 1400 wametembelea taasisi za elimu pamoja na utafiti. Vile vile wastani wa wananchi 1100 wametembelea taasisi za fedha, na wastani wa wananchi 15,400 wameweza kupata huduma za chakula na vinywaji ambavyo kimsingi vinatokana na mazao ya kilimo na mifugo. Mheshimiwa mgeni rasmi, wapo pia wananchi zaidi ya 6,000 ambao walitembelea mabanda yenye bidhaa mchanganyiko kama vile majiko, viungo vya vyakula vilivyosindikwa, gesi, vyombo, zana za kilimo, nguo na mazao ya kilimo. Wananchi hawa pia wamekuwa na mchango mkubwa sana kwa sababu wanatumia bidhaa za viwandani na hivyo kuifanya sekta ya viwanda kuwa endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio makubwa yanayopatikana kwenye maonyesho ya kanda ya Ziwa Magharibi, bado zipo changamoto kadhaa ambazo zinahitaji kutatuliwa mapema iwezekanavyo ili viwanja hivi vifanane na hadhi ya kanda hii ya Ziwa Magharibi.
Changamoto hizo ni pamoja na uwanja wa Nyamhongolo kutokuwa na baadhi ya miundombinu ya kudumu kama vile majengo, barabara na uzio. Kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma za kudumu zilizopo hapa ni maji na umeme tu. Lakini changamoto nyingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni baadhi ya halmashauri hususani halmashauri kutoka mkoa wa Kagera kutoshiriki ipasavyo kwenye maonyesho haya ya kanda ya Ziwa Magharibi. Lakini pia changamoto nyingine ni kuchelewa kuundwa kwa chombo kitakachosimamia umiliki wa uwanja na hivyo kupoteza fursa za wadau ambao wangeweza kushirikiana na kanda hii kuviendeleza viwanja hivi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kamati ya maandalizi inaamini kuwa changamoto hizo tulizozitaja zitapata ufumbuzi. Basi ile adhima ikiwa zitapata ufumbuzi, ile adhima ya kufanya uwanja huu wa Nyamhongolo kutumiwa na wadau wakati wote kabla na baada ya maonyesho ya Nane Nane itatimia bila mashaka yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na changamoto zote hizo, kamati ya maandalizi imeendelea kuutambua mchango wa washiriki wote wa maonyesho haya. Tumeandaa utaratibu mzuri wa kuwatambua washiriki wote kwa kuwapa vyeti vya ushiriki na kuwazawadia washiriki watakaofanya vizuri zaidi ya wengine kutokana na vigezo vilivyobainishwa na kamati ndogo ya mashindano na tathmini inayoundwa na wataalamu kutoka katika idara za serikali na taasisi mbalimbali za umma. Aidha, washindi hao utawapatia tuzo na zawadi hizo leo. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya sherehe za wakulima Nane Nane Kanda ya Ziwa Magharibi mwaka 2019, ninarudia kushukuru kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika kilele cha sherehe hizi. Aidha, kwa niaba ya washiriki wote wa maonyesho haya, tunakushukuru kwa kututembelea, kutushauri, kutupatia maelekezo mbalimbali kwa ajili ya kuyafanya maonyesho yajayo kuwa na tija inayostahili. Nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba ushauri na maelekezo yako tumeyapokea na tunaahidi kuyafanyia kazi kama ulivyoelekeza. Tunakushukuru sana. Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya sherehe ya wakulima Nane Nane Kanda ya Ziwa Magharibi mwaka 2019, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha taarifa hii. Asante sana.
Magufuli baba, kanyaga twende, utendaji wako tunauona.
BMG, pamoja daima.